Ndio mwanzo hao wataalamu hawa Samaria Wema wamerudi kutoka Marigat na sasa wako tayari kutuelezea kipi walichokutana nacho wakati wakiwa kule Marigat. Wamejiunga nasi hapa studio, kama uliona majina yao ni Caro na Nicholas. Tukianza na wewe Nicholas, wewe ni mwanamume, vipi nyinyi wanaume mkaamua kwamba mnajihusisha na shughuli hizi za kuwasaidia wasichana wakiwa katika siku zao?
Ya, kama mwanaume niliamua, nilikuwa mwanzo kabisa, nilipata fursa ya kufanya kazi na shirika moja lisilo la kitaifa. Na tulikuwa tunajiingiza kwa mambo ya kusaidia kuhusu chakula, lakini jambo moja nililogundua watu hawazungumzi kuihusu ni kuhusu mambo ya hedhi. Mambo mengi yanazungumzwa kuhusu ndoa za mapema, tohara na mambo kama hayo. Hili jambo lingine la hedhi linachukuliwa kama mwiko. Watu hawataki kuliongea kuhusu. So nikaona kwa sababu hata wanawake wenyewe hawataki kuliongelea, nikaona wanaume tukianza kuongea kuhusu haya mambo, hiyo message itaenda vizuri sana kwa watu. Wakiona ni wanaume wanaweza kuongea kuhusu.
Naam. Na mmepokelewa vipi? Wanaume sasa wana mwamko tofauti kwamba na sisi linatuhusu.
Wanaume, mwanzo kabisa wanaume wamenifurahisha sana. Kama hizo mbio za baiskeli tulizokuwa nazo, tulikutana na wanaume kwa barabara. Wengi walikuwa wanataka kusimama na kutuuliza, mbona mnafanya haya mambo? Na tulikuwa tunakaa nao dakika 5 hivyo, tunaongea nao kuhusu kwa nini tunafanya hivi. Sababu sisi ni baba, sisi ni mandugu za hao wasichana, na tunafaa tuanze kuongea kuhusu haya mambo, ndio hata hao wasichana waone ni kawaida. Ni kawaida, ni mambo ya mwili yenye yanawahusu, na tunafaa kuanza kuongea kuyahusu.
Naam, Caro, umehusika kwa karibu zaidi na swala zima sasa la kusambaza zile bidhaa zenyewe, vile vibinda, zile sodo. Kila mnapokwenda, kwa mfano mlipokwenda Marigat juzi na mlikuweko na kikosi hiki cha wanaume ambao wameendesha baiskeli mpaka Marigat, muliona tofauti gani ya kule mlikokwenda ambako mlikwenda wanawake peke yenu na huku mmekwenda mmeungwa mkono na wanaume?
Kusema kweli ilikuwa ni faida, ilikuwa ni mwito ambao tulifurahia kuona ya kwamba wanaume hata pale tulipofika, kwa vile jukumu lilikuwa sisi tulitangulia kidogo kwenda kuangalia na kushughulikia nafsi za kutayarisha. Kwa hivyo tulipokuwa tunaambia wanaume wajitokeze, tulikuwa tunaona hata ile tu hamu ya kujua ilikuwa inatusaidia kujua ya kwamba inawezekana hata hizo miko ni kuonyesha ya kwamba sio lazima ziwe, tukielezea watu sababu. Naona ya kwamba watu wanapenda kuelewa maana ya kila kitu wanachofanya. Kwa hivyo ilikuwa ni bora na tunashukuru wanaume walijitokeza.
Na je, katika jamii pale mlipokwenda wanaume waliwapokea vipi? Ama ni kina mama zaidi walikuwa wanatokea?
Mwanzo ningependa kusema kwa vile shirika pia letu tukishirikiana na NIC huwa ni tunafurahia sana kuelimisha wavulana na wanaume katika haya mambo na kujaribu kupunguza hiyo hali ya miko, hiyo hali ya stigmatization. I think inaitwa unyanyapaa.
Unyanyapaa, naam.
Ndio. So huwa tumekuwa tukifanya, kwa hivyo haikuwa siku ya mwanzo. Huwa tumependa sana kufanya kazi na vijana na wanaume. Hata hizo shule wakati tunaenda, kwa vile tulikuwa tayari tumeshaanza kuwasomesha na wakati tunaenda shule ni jambo muhimu kuona ya kwamba mwalimu anakuuliza, unataka kuzungumza na wavulana? Hapa kwetu tu ni wasichana huwa wanazungumziwa. So ilikuwa inatutia motisha kujua linaonekana kama ni jambo ngeni, lakini wavulana kusikia wakisema, asante, hata si mnatuzungumzia. Tumezoea kuona wasichana wakiletewa pampers. Kwa hivyo tukaona ni vizuri wavulana pia waelewe, ndio wakue support system, ndio waweze kuwashikilia. Hata walimu, hata baba ya hao watoto walikuwa wanasema hata leo mnataka kutuzungumzia. Kwa hivyo inawezekana, hakuna ile tashwishi ya kufikiria kwamba ni mwiko. Tukiwaelezea sababu, tulikuwa tunaona kuna uhusiano ulio bora.
Naam. Vibinda vyenyewe kama ambavyo mlivyokuwa mnasambaza, umepata nafasi kutuletea kimoja tukakiona hapa studio. Je, wakati msichana anakitumia au mwangalifu vipi kuhakikisha kwamba usalama anaudumisha kwa hali za juu kuepuka maambukizi ya aina yoyote ile?
Asante kwa hilo swali Thelma. Ni muhimu hivyo umeniuliza kwa sababu wakati sisi hata tunatoa mafunzo, ningependa kusema tunatoa mafunzo ya hedhi na katika zile sodo zote zile ziko zinatumika. Kwa vile tunaamini ya kwamba ni kila msichana ana haki yake ya kuchagua, it's about choices.
Ile atachagua. So wanapochagua sodo zetu ambazo ni sodo za kutumia mara kwa mara, reusable sanitary pads, zinaweza tumika miaka 2 mpaka miaka 3. Katika yote huwa tunafunza maana ya kuwa usafi, ya kutimiza usafi, hali ya kujiosha, ya kujitunza. Kwa vile tumeona ya kwamba haijalishi ni aina gani atachagua, lakini iliyo bora ni kudumisha usafi na kuelewa hata wakati wa kubadilisha atabadilisha vipi. Lakini sasa moja kwa moja tukija kwa hii yetu ambayo ni ya kutumia mara kwa mara, kuna uspesheli kidogo ambapo wakati msichana atapoiosha, kuna hiyo bucket iko hapo juu ama ndoo ndogo. Hiyo ndio ambayo tunasema ni ndoo ya hedhi ambayo itamsaidia kuwe na usafi, na ndio hii hapa. Wakati anaiosha anajua hiyo tu ni ya hedhi. Alafu wakati wa kuikamua anaikamua vizuri na anaiosha na sabuni, sabuni aina yote, lakini tu sabuni yenye haina marashi ndio iliyo bora, kwa sababu hatujui kama ataweza kuikamua mpaka mwisho. Akishaiosha anaianika kwa jua, kwa vile tumeizitengeneza kwa hali spesheli ambapo itamsaidia msichana kujisikia hana unyanyapaa anapoianika kwa kamba. Ikikauka anaiweka kwa mfuko wake ama mkoba wake, na anaweza kuitunza vizuri mpaka maybe nafasi hiyo nyingine atakapokuwa katika hedhi.
Naam.
Yeah.
Nicholas, katika pitipiti zenu, katika juhudi zenu za kujaribu kuwa kitu kimoja na makundi yanayosambaza bidhaa zenyewe na nyinyi ambao mnatoa kuunga mkono katika jamii, je, mmeona tofauti gani katika jamii kwenyewe? Je, mmeona kwamba kule ambako mmekwenda wasichana, je, idadi ya wale wanaokwenda darasani imeongezeka ama ni vipi?
Naam, hilo ni jambo mzuri sana kwa sababu kwenye tumeenda tunakuta wasichana na wavulana pia, idadi zao zinaendelea kupungua. Lakini sababu moja ya idadi ya wasichana kupungua kwa mashule ni kuhusu hizi ukosefu wa sodo. Kwa wavulana ni kuhusu mambo ingine, wanataka kufanya kazi, wanataka kuweka mifugo na mambo kama hayo. So ukiendelea huko mbele darasa la 8 hivi unakuta wasichana wako chini, kiwango cha wasichana shuleni kiko chini kabisa. Hizi sodo zinawasaidia wakae shule, na kwenye tumeenda unakuta wasichana wanakuambia mimi bado natumia ile sodo, ulinipea mwaka uliopita na bado niko shule. So hiyo inakupea motisha sana kuona huyu msichana huo mwaka moja amekuwa shuleni imemsaidia sana. Mambo mengi yangetokea kama angeacha shule kwa akiwa maybe class 5 ama class 6 hivi. Ndoa za mapema, hata magonjwa mengi na nini na vitu kama hizo. So hizi zenye zinatumika kwa muda mrefu ninaona zinasaidia sana na zinasaidia kuwaweka shuleni.
Naam. Karo, kuna hili swala kwamba maambukizi, unapotumia vibinda msichana anaepusha maambukizi, kwa mfano magonjwa yale tuseme magonjwa ya zinaa, au pia kwa kiasi kikubwa virusi vya HIV na ukimwi kwa jumla. Je, katika shughuli zenu mmepata kuona tofauti kwamba hawa wasichana sasa kwa vile wanajua zaidi kuhusiana na maumbile yao, kwa hivyo wanatumia vibinda, kwa hivyo wanaelewa zaidi, kwa hivyo wanajiepusha na hali ambazo zitawaweka katika maambukizi?
Kama nilivyotaja, huwa tunapendelea hizi bidhaa huwa zinafuatwa na elimu, na hiyo elimu huwa tunaitoa kwa wasichana ni kuwajulisha hali za kubalehe. Tunawaambia sasa wamekomaa, ni matarajio gani, that is adolescence. Tunawaambia ni matarajio gani yatatokea katika miili yao, na wakati tunazungumza inawezesha sisi tunawaelezea jinsi ya kujitunza hata katika hali za wakati wanaoga, wakati wanatumia choo. Kwa vile wakati tunafikiria maradhi ni vizuri tufikirie hata maradhi ya aina zingine. Kuna maradhi ambayo yanapata sehemu nyeti na ni kupitia labda uchafu mwanamke, ni spesheli maumbile yake, labda kuna wa mikono kama mtu hanawi, kama msichana hanawi ama mwanamke hanawi, unakuta maradhi ni aina nyingi. So mbali na sodo kuna hygiene perspective, usafi tunawafunza, tunawaelezea sasa wakati msichana ana hedhi ni vizuri iwe ya hali ya juu zaidi, kwa vile pale ni vizuri ajue wakati wa kutumia ile taweli ama sodo, sio kutumia mchana kutwa, labda usiku kutwa, Kucha ni vizuri anajua ya kwamba baada ya saa 4 ama saa 6, 4 to 6 hours ni vizuri abadilishe, kwa vile pia inaweza toa harufu mbaya, na hiyo ndio huwaletea maradhi. Na venye nimesema maradhi ni aina nyingi katika mambo ya matibabu. Lakini pia umeuliza magonjwa ya zinaa ambayo ni ukweli huwa yanatokea, lakini sana sana labda inaweza kuwa sio sodo. Ile inafanya ni tumekuwa na wakati wa hata kabla ya hatujaanza kufikiria kuuliza, na tukaambiwa ni ukweli, wasichana wanatuelezea hata kina mama ya kwamba kuna ile wanaenda kutafuta washirika wale watashirikiana kingono ambapo ndio waweze kupata pads. Hata wanasema inaitwa sex for pads. Wanaenda kushirikiana. Kwa hivyo kama ni wasichana wa shule, wengine wanachukua jirani, wengine ni vijana, bora tu apate 20, 50, anachangia, anapata sodo. So unakuta ni ukweli itapunguza, kwa vile kama msichana ataweza kuwa na nafasi ya kujua kila mwezi wakati hedhi inakuja, ako tayari, anajua amejikinga. Inamaanisha ya kwamba basi wakati tunapunguza maradhi ya zinaa, hata ndoa za awali ambazo zinatokea, kwa vile labda mwingine anakuambia mamangu hajiwezi, babangu hajiwezi, na sodo tunajua haijui tajiri na maskini, hiyo ni kila mtu atapata.
Kila mtu anapata.
So unakuta ni ukweli itapunguza hata msichana kukawia shule na hata kuwa anapita mitihani zake visawasawa, kwa vile wakati ako kwa darasa ametulia, anajua amejikinga. Hata wakati hesabu, masomo ya sayansi ya somo lolote, amekaa pale chini ametulia tuli, anasikiza mwalimu, sio pale anafikiria huku nyuma, labda nikiamka nitakuwa na maua. Pia vijana ndio sababu tunapenda kuwafunza, akiona pia hiyo maua, napenda wasichana wengi hutuambia flowers, kwa hivyo nitaita maua, lakini tunajua ni spotting, wakati damu inavuja inakwenda kwa nguo. So unakuta mvulana ataweza kumwambia kwa utulivu, amwambia Mary, naona kuna jambo limetendeka, lakini sio kumcheka kusema kimama, kimekuwa kimama. Kwa vile hiyo pia unyanyapaa, hata kama tumewapatia sodo na hatujafunza wavulana, tumeona pia inafanya msichana anajihisi vibaya, anasema basi mimi siku 5 siji shuleni. Ndio.
Na kwa kumalizia, je, mmepata kuona kwamba hawa wasichana kidogo maumbile yao wanaelewa zaidi baada ya kupata elimu ya namna hii?
Hii elimu na mojawapo ya mambo yenye yalifanya nihusishe Karo ni kuhusu elimu. Kwa sababu elimu, mimi nikiziweka kwa rank, elimu ndio inakuja ya kwanza alafu hizo bidhaa. Na tumeona ya kwamba wasichana wanaanza kuelewa kuhusu mwili wao, wanajielewa, hata vijana pia huwa wanauliza maswali na hizi siku za hedhi naanza kuumwa na tumbo, naanza kusikia mgongo unauma, ni kwa sababu gani? Tunaweza kuwaelimisha tukiwa na Karo, tunawaambia hii ni mambo ya kawaida na vile unafaa kufanya wakati kama huu ukifika. Na maybe nikimalizia, kuna watu wengi wamekuja kutusaidia. Kama jana nilipata simu nikaambiwa tuliona vile mambo yenye mnafanya huko nje, na huyu ni mzee mwenye alinipigia simu akaniambia kuja hapa Ruiru tutakusaidia na hizi sanitary pads. Hilo jambo linitia motisha sana kuona watu kwanza wazee ama men wameanza kuingiwa na hii mambo na kuona ni lazima tusaidie hawa wasichana.
Naam.
Yeah.
Shukran sana. Basi kabla kuondoka kidogo kwenye ujumbe mfupi wale waliweza kutuma kupitia Facebook, wengi wanasema wakulaumiwa ni mama kwa sababu yeye ndiye aliye karibu na binti, ila baadhi wana mtazamo tofauti. Julius Manware Manofar anasema kwa hivyo wazazi wote wawili walaumiwe msichana akikosa sodo. Mwingine anasema inategemea anaishi na nani, kwani msichana anatangamana na mzazi aliye karibu na yeye zaidi. Shukran sana kwa ujumbe wako, umeweza kutumia ukurasa na jukwaa la Facebook, mitandao mingine ya kijamii. Umekuwa ukitazama toleo letu la asubuhi ana kwa ana. Tumezungumzia umuhimu wa kuwa nadhifu wakati wa hedhi, na wamejiunga nasi wataalam kutoka World Vision na shirika la kijamii la kusambaza sodo zenyewe katika shule, hasa kwa wanafunzi wa kike. Mimi ni Thelma Mwadzaya, nasema asante, uwe na siku njema, kwa heri.